Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Mnapoamka kutana na kipindi kinachoitwa Anza na Bwana. Kipindi kilichopita nimezungumza na wewe, bado ninaendelea kuongea kwenye amri kuu ya Mungu. Mwanadamu ana majukumu makuu mawili ya muhimu kwenye maisha yake ya kila siku. Lakini ninaongelea kipengele cha kwanza, mwanadamu kumpenda Mungu kwanza, au mwanadamu kuonyesha upendo wake kwa Mungu. Na nikasema mwanadamu kuonyesha upendo wake kwa Mungu, jambo la kwanza ni lazima yampasa ampende Mungu kwa moyo wake wote, na jambo la pili nikasema yampasa ampende Mungu kwa roho yake yote, na jambo la tatu nikasema sio tu kumpenda kwa moyo wake wote na roho yake yote, yampasa kumpenda Mungu kwa akili zako zote. Kwa akili zako zote, sio nusu, sio serusi, sio robo tatu, bali umpende Mungu kwa akili zako zote. Umtegemee Mungu, umtumainie Mungu kwenye maisha yako, hata kama wewe unazo akili. Kila kitu chako kimtumikie Mungu, kimsifu Mungu. Sasa kipengele kingine cha mwisho, baada ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote, kipengele kingine cha mwisho ambacho tunakipata Marko 12 mstari wa 30. Mwanadamu yampasa kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote. Wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, yatupasa tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote. Nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo, kufanya kitu. Kwa hiyo kama tuna nguvu, nguvu zetu hazitakiwi kumtumikia shetani. Nguvu zetu hazitakiwi kumtumikia mwanadamu. Nguvu zetu hazitakiwi kumtumikia mfalme wala mtawala au kiongozi yoyote. Nguvu zetu tulizo nazo, aliyetuumba kwa mfano wake na sura yake, anataka tumtumikie kwa nguvu zetu zote, anataka tumpende kwa nguvu zetu zote, anataka tumthamini kwa nguvu zetu zote, anataka tumuone bora kwa nguvu zetu zote kwenye maisha yetu. Tunapofanya shughuli yake, tuonyeshe uwezo mkubwa wa hali ya juu. Hata kama kuna kitu kinakuja kutuvuruga, kututawanya, tutasimama imara, maana tunayo nguvu, tunayo akili, mioyo yetu na roho zetu tumeziachilia kwa Bwana. Kwa hiyo hakuna yoyote atakayekuja kututikisa na kututawanya. Hata kama ni shetani akija, atatukuta tunazo nguvu zimejitosheleza, tumezikabidhi mbele ya Bwana, tumeziweka mbele ya Bwana, na Bwana mwenyewe ametuatamia, ametufunika. Hata kama upepo wa kisulisuli unakuja, hautaweza kutuangusha, hautaweza kututeteresha, hautaweza kututoa upande tuliosimama wa Mungu. Watu wengi tunatoka kwenye upande wa Mungu kwa sababu tunaacha kujiachilia kwa Bwana, tunaacha kumpenda Mungu kwa moyo wote na mioyo yetu yote na akili zetu zote na nguvu zetu zote. Kwa hiyo upepo ukija unatupiga, upepo ukija unatutawanya, lakini yule ambaye anampenda Mungu kwa nguvu zake zote, kama hataweza kutetereka, kama hataweza kuyumbayumba, hata kama watu watamsema vipi, hata kama watu watamdhulumu vipi, hata kama watu hawatamjali vipi, yupo Mungu ambaye ameweka nguvu zake kwake, na Mungu naye anashusha nguvu zake. Ndio maana kwenye kitabu kimoja cha mtumishi mmoja, maandiko yanatuambia kila mahali, kila sehemu alipokuwa akienda alifanikiwa. Ni kwa nini? Alimtumainia Bwana, alimtegemea Bwana, kila kitu alitegemea Bwana atakwenda kujidhihirisha juu yake.
yake. Ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, nataka nikutangazie kwamba katika jukumu la muhimu la mwanadamu kwenye maisha yake ya kila siku kuhusu Mungu, ya kupasa au yatupasa tumpende Mungu kwa nguvu zote kwenye maisha yetu. Tunapofanya kazi ya Mungu tuifanye kwa nguvu zote. Hiyo ndiyo inatuonyesha ni kweli tunampenda Mungu. Kazi inapokuja kwenye kazi ya Mungu tuifanye, tujitoe kwa nguvu katika maisha yetu. Kama ni muda tuutoe kwa muda, kama ni fedha tuzitoe zinavyotakiwa katika jina la Yesu. Asubuhi njema unapoamka, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, hii ndiyo agizo kuu la Yesu Kristo aliloagiza wanafunzi wake wakati anamwambia yule mwanasheria. Ndio maana nikasema kuna amri kuu na kuna agizo kuu. Ninaongelea amri kuu ya Yesu Kristo aliyomwambia huyu mwanasheria aliyekuwa ni msomi. Yule mwanasheria alipomwangalia Yesu akaona hakika huyu jamaa ni mjanja, jinsi alivyomjibu, alivyomwelezea, alinyoosha mikono tu akasalenda. Nami nataka nikushauri usalende kwamba Yesu anataka tumtumikie kwa moyo wote, tumtumikie kwa roho zetu zote, tumtumikie kwa akili zetu zote, tumtumikie kwa nguvu zote tulizo nazo kwenye maisha yetu, tulizo nazo kwenye uhai wetu. Maana tukifa hatutakuwa tena na nguvu, tutalala, hatutaweza kuzungumza. Sasa hivi tunazungumza, tunazo nguvu za kuzungumza. Tunataka hizi nguvu za kuzungumza, maneno tunayoyazungumza yanayotoka kwenye kinywa chetu, oh Jehova Jire, yawe yanamuinua Mungu, yawe yanamtukuza Mungu, yawe yanamsifu Mungu, yawe yanamuinua Mungu kwenye ufalme wa mbinguni, kwenye ufalme wa Roho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno unalolizungumza hata kwenye ulimwengu wa roho ambako kuna vita vya kiroho, neno unalolitamka tu likaharibu na kuteketeza kila nguvu ya uovu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Unapoamka, neno hili likakusaidie, iwe ni baraka na neema tele kwenye maisha yako. Bado ninakuombea baraka za Mungu ziweze kujifunua na kujirisha juu yako, ili uzidi kumuinua Mungu kwa nguvu yako yote uliyo nayo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.